Kwa majina naitwa Reverend Ngala, kasisi msimamizi wa watoto katika uaskofu wa Mombasa, na tunasema ni juhudi ambazo kwamba zimejengwa na haja ya kuweza kuondoa ile kuondoka katika makanisa yetu kwa sababu wanajiona hawana la kufanya. Katika umri wa miaka 15 watoto wengi wamekuta ni kama hawashughulishwi na masuala ya kiimani. Hivyo ili kuweza kuziba pengo hili, tumeona ni bora kuleta tamasha hizi ili watoto waweze kupata kujihusisha katika vipawa mbalimbali na kukuza ari ya usimamizi wa imani katika maisha yao. Na tunasema ni asante kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha hata kufika wakati huu. Makanisa yetu ya Kianglikana yamesimama pamoja kushirikiana kuona kwamba shughuli hii inafika kikomo katika ufanisi. Na kwa yale yote ambayo tumeweza kujionea, ni ombi langu kwamba wakaweze kuhusishwa katika uimbaji makanisani, waweze kuhusishwa katika kwaya za makanisa na wakaendelee kukuza vipawa hivi vya uimbaji hata daraja lingine na zaidi na zaidi, ili Wakristo wakaweze kupata kukua katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu kama yanenavyo maandiko matakatifu.
Ninaitwa Reverend Canon George Kuza. Mimi ndio katibu katika uaskofu wa Mombasa na ninafurahi sana kuhudhuria tamasha hizi, na nimefurahi kuona watoto wetu wengi kutoka katika makanisa yetu ya Kianglikana. Ni kweli kwamba makanisa yetu yamekuwa tunalea watoto na wakiendelea kukua basi wanaacha kanisa kwa sababu wanaona hakuna mambo mengi, hakuna vitu vya kufanya hapo. Lakini tukiwashika na tukiwafundisha taratibu zetu za kanisa Anglikana, tutaona kwamba watoto hawa wataendelea kubaki kanisani. Kwa hivyo lengo hasa la kuwaleta watoto katika mashindano haya ya muziki ni kwamba kwanza wajuane kutoka katika makanisa mbalimbali, alafu pia waweze kuweza kudumu katika mafundisho ya kanisa.